Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Tunataka ongelea comportement za mtu anakuwa nafuchika. Kulikuwaka mu village moja hivi, petit moja hivi alikuwa shanza vuta sigareti mekwa anavuchaka ke anavutaka. Sasa alikuwa anafai. Kumbi alishaanza vuta sigareti, anakamata masaa moja hivi kisha enea anaenda anatosha chemise, anaingia nyuma ya nyumba anavuta sigareti yake pale, anavuta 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 sana, maliza anaitupa. Anarudia mpale. Anavaa tena nguo, sio kama alikuwa anapakala nini mkinywa au nini, anarudia tu bien. Alikuwa shazoea vile. Anafaa vile anavicha kunyumba juu angali nekala kwabo. Anavuta ka sigareti pale, anarudia mnyumba anaikala. Nini vitu vyote viko tu bien. Mtoto wanaangaliaka tu, wazazi wanaangalia mtoto wanasema, c'est notre fils. Huyu kabisa a hata bakia kutana na mbalabala au watu baseme, mtoto wenyu mbona kwa sana anavuta sigareti anafana bazazi bopo kwenye wanaweza mdefendre juu anavichaka kwa watu. Alors iliendelea kitu vile, masiku zikapita na wakati kapita sans problème. Alors siku moya banalala busiku tu hivi, banalala banasikia moto, nyumba inawaka. Nyumba njo ile moto inakamata, moto inakamata, unaona ile moto inakiaka ya direct yenye hamwezi ya muanze gusa nini mkamate nini, na juu ya panike nyumba inakiangu inaisha, hamuyatosha hata kitu munyumba. Njo kisibili bafikia kile siku. Nyumba moto, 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 banatoka wote wanaangalia, wanatia mikono kichwa, nyumba yote inalungula. Nyumba ya bole type. Tupige pause kwa pale, turudie nyuma tuye nini ilipitikana. Un soir, ule petit alifaka tu kama kawaida kisa anafanyaka, anaenda ke kule nyuma. Bwana. Kumbi seko navuta, mama yake akamtafuta. Sasa unabi ya kunyumba kisi tunekalaka tuna ba parents wetu africain. Banakulalamikiaka na kukuita na banapenda ile saa wanakuita pale pale ukuye. Bwana maître ashena na ile saa iko libre, anapiga piga hii pafi yake pale. Sigareti hayaisha mzuri, akasikia pale pale anamlalamikia. Watu muite Dickson. Anamlalamikia. Dickson! Dickson oe! Pale pale akaanza anatupa. Ta! Na ile kupupa pupa. Akavala chemise, akakimbia, akarudia kule. Sasa akarudia kupale si. Akakuwa tu bien, mzazi alimtuma, akaanza fanya vya kufanya. Kumbi ile sigareti alitupa, namna yao walikuwa ku village, walikuwa kanaweka kama pae. Hii mama yani mwevi ishaanza kauka, walikuwa wanazikaushaka. Zilikuwa kafasi na njoo walikuwa wanaenda kule nyuma kwa wanazikaushiaka. Sasa alitupaka ile sigarete, kumbi kikakamata kwa zile mapae ikaanza waka. Ile leta baikale, bakule, baingie balale, kumbi ile himoto iko na kia pole pole mule iko na waka iko. Kumbuka ni ya sigareti. Ilianza na himoshi moshi moshi, kifukutu kifukutu kifukutu, ikaleta moto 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 moto. Njo vile vipai bikawaka bikawaka bikawaka, ikamata nyumba, ni ile manyumba za mamia, za manani, za mamusonge. Na njo nyumba kuwaka moto, na njo ile moto balikutana usiku kwa lala, moto inaingia bu. Moto moto kukimbia nje, nyumba yote inaisha, banatia mkono kichwa, village yote inakuya kwanza pima kusaidia kuzimisha moto, moto haizimiki. Nyumba ikakia lungula. Alors, sasa wanaangalia sasa basi pekte hii banaanza kuona sasa nyumba inalungulaka, mnaanza kia kufagia, kukamata sasa kanezi kwa kakiko au mwangalie sasa kutoa vile bisha lungula. Kuko hata ingine parcelle yenye kama mnaweza pata tena franga, mtu anawasaidia, Mungu anawasaidia, mnaanza jenga. Kuko mwe propre. Sasa hivi kunaanza fa ile ma usafi manini, njo bakakia kutana ke mais hapa kuko harufu ya sigareti na inaonekana kuko preve ka sigareti. Baba wa mule alikuwa anavuta paipo. Paipo hayo inajulikana ke sigareti ilikuwa ishaonekana. Njo bakakia bakasema par hasard, est-ce que kunaweza kuwa mtu anavuta sigareti humu munyumba? Bakajiangalia bakasema shote hakuna. Na ule mtoto naye bakamwangalia bakasema unaona anavuta humu sigareti. Na akaangalia ingekuwa wewe. Na mwana situation inasema zeni wewe. Kwanza ulikuwa unavuta sigareti, habayue. Kisha na wewe huyu juu ile kuvuta kwa sigareti inalunguza nyumba. Mtoto na akaangalia na akasema na mimi siuwe kweli. Akamwambia tuna soupçonner hii nyumba inaweza kuwa moto ilitoka a partir ya kakipande ka sigareti na njo kalilunguza mwe mapai na kalunguza nyumba. Mtoto akajikausha akasema ngumi wa watu sio wote, wakasema ah, iko saa tu kuko mwalikuwa anatutakia vibaya, ona kisi watu wanakuwa kama na maroho mubaya, mtu mwake alikia tu anatulunguzia nyumba, anatupa pale ka sigareti anatulunguzia nyumba. Kumbe mtoto wa munyumba ndio alifaa vile. Uko na kisi ya kuficha ficha hii masiri, kufanya vitu mkisiri, ona kuenda fikisha kwa hii famille. Na ile pesa yake kala kimya.
Suite njo sijui kama aliendelea kunavuta sigareti au ile ilimtraumatizaka mpaka akaacha kuvuta sigareti. Mais ile njo malheur ilikia kumbe ile famille juu ya erreur ya mtu umoya ya kufanya ka comportement ka kisiri ka kujivicha, ona kwena kia bafikisha. Na njo historia yetu inaishia pale. Kila mtu aitosha mo leçon yake, wangali ni nini na kuapprendre. Mimi nilikuwa tunawaambia ilipitaka na histoire ya ule petit. Tukutanana la prochaine comme d'habitude. Tuyue gisi ya kuangalia gisi ya kupartager video zetu ziende mbali na zikwe batu wako ba mingi bayue juu ya hii mahistoire zetu, tu aime na tuji abonner. Tukutanane à la prochaine. Peace.